Wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha katika jambo letu hili dogo la kulizungumzia. La kwanza, tunataka kusema jambo ambalo limetambaa sana ama limesambaa kwenye mitandao, na jambo hili kubwa la upotoshaji kuhusiana na bandari yetu ya Tanzania, kwa maana ya bandari ya Dar es Salaam. Na yako maneno ambayo yanapotoshwa na baadhi ya wanasiasa na kwenye mitandao na watu wengine ambao hawana upeo mkubwa na jambo hili. Sasa mimi binafsi nimesikia kwamba kuna taarifa ambazo zinasambaa na baadhi ya viongozi wa vyama vingine vya upinzani, lakini na wananchi wengine ambao wamekosa kuelewa jambo hili ukweli ukoje. Na jambo lenyewe, ziko taarifa ambazo tunasikia kwamba bandari imeuzwa. Sasa mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, sina taarifa hiyo, kwa sababu mambo mengi yetu sisi yanapita kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Sasa mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa sijawahi kusikia jambo hilo kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba bandari hiyo imeuzwa, au kama kuna hoja imekuja kwenye NEC kwamba bandari inauzwa, jambo hili sijawahi kusikia. Na mimi sitaki kuamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ina uwezo wa kuuza nchi ama ikauza bandari. Jambo ambalo mimi nalitambua na jambo ambalo nalifahamu kwamba bandari hiyo iko katika mchakato na mpango wenyewe ni kuingia ubia, na ili tuweze kuendesha pamoja bandari hiyo. Mimi binafsi kwanza naliunga mkono jambo hilo kama serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, jambo jema, jambo zuri tu. Jambo zuri kwa maana kwamba kama serikali ya Chama cha Mapinduzi imeona kwamba kuna ufanisi zaidi tukiingia ubia na mwekezaji, kutakuwa na ufanisi zaidi kuliko sisi tuna. Na nitoe mfano mmoja, hata kule Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi wamefanya hiyo jambo, wameingia na ubia na makampuni makubwa yenye uwezo wa kuendesha bandari. Na mimi nadhani lengo hili la Mheshimiwa Rais ni jambo jema, na mimi nampongeza sana rais wetu Dr. Samia kwa sababu lengo kubwa ni kutoa huduma bora kwa wananchi na kuondoa changamoto nyingi ambazo zipo bandarini. Sisi wote tunafahamu kampuni ambazo zilikuwa mwanzo, nitoe mfano, pengine zilikuwa zinaleta ama zinakusanya mapato pengine bilioni 1. Lakini sasa kampuni ambayo itakuwa imeingia ubia inaweza ikatoa mapato mfano tu pengine bilioni 2. Sasa mimi nauliza swali, tutaenda kwenye bilioni 1 ama tutaenda kwenye bilioni 2? Huyu Mtanzania, lakini kuna mtu mwingine mwekezaji mzuri ambaye sisi tutapata faida, tunapata bilioni 2, Mtanzania anapata bilioni 1, lakini mwekezaji anatupa bilioni 2. Lakini sio bilioni 2 tu, na ufanisi mzuri unapatikana, kwa sababu sasa hivi kulikuwa na changamoto, mizigo inachelewa kutoka bandarini, kuna wizi, ufanisi sio mzuri zaidi. Lakini kwa ubunifu mkubwa wa Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunataka bandari ifanye kazi vizuri na iwe na ufanisi wa kutosha. Mimi nadhani ndio lengo lenyewe. Kwa mimi binafsi naunga mkono, na sio bandari tu. Mimi binafsi napenda sasa, mimi nafanya biashara pamoja na NEC, lakini nafanya biashara, lakini Mtanzania nataka tuone huduma bora zinapatikana kwenye sekta ya afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu na maeneo mengine yote, kwenye kilimo. Sasa uchumi ni bandari. Sasa kama bandari tunapata mapato madogo, wananchi wanalalamika miaka na miaka, vitendea kazi vichache. Leo anapatikana mtu ambaye anaweza kaendesha bandari ama kampuni kubwa inaendesha bandari vizuri na ufanisi unakuwa mkubwa, ni bora zaidi kwenye tija. Hatuwezi kuendelea na swala hilo. Mimi nasema kama mjumbe wa halmashauri kuu, hata kama serikali hawana mawazo hayo, mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu nawashauri wafanye jambo hilo, na jambo hilo ni jambo jema na wala havunji sheria. Na bahati nzuri inakwenda bungeni kubadilishwa sheria, na bungeni ni sehemu ya wananchi. Kwa hiyo jambo hili linaenda kuwashirikisha wananchi, kwa sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo jambo linakwenda bungeni na bungeni pale litachambuliwa na baadaye itatokea, nadhani kutakuwa na maamuzi mazuri zaidi. Lakini mimi naunga mkono hoja hiyo. Na bahati nzuri naye ndugu yangu hapa mwanasheria Manyama atapata nafasi ya kulichambua vizuri kisheria.
Mimi nimelizungumzia kisiasa, lakini ndugu yangu yeye ni diwani, lakini pia ni mwanasheria mzuri mbobezi, kwa hiyo atapata nafasi ya kuzungumza. Sisi tumeamua tutoke tulisemee jambo hili ili wananchi na Watanzania waelewe ukweli kwamba Mheshimiwa Rais, hakuna mkataba wote wa mauzo ya bandari na huyo mwekezaji. Mimi nishajua jambo hili katika mchakato wa kwenda katika ubia wa kuingia kuendesha bandari kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tutakuwepo na mwekezaji atakuwepo. Kwa hiyo mkataba wa mauzo ya bandari hakuna, na wote mnajua kwamba kuna kitu kinauzwa lazima kuna mkataba wa watu wawili, ukauziwa na tuambie basi kimeuzwa kwa kiasi gani. Maana wanasema tu kimeuzwa kimeuzwa. Lakini nadhani tu kwa sababu kuna watu wanafaidika na jambo hilo. Sasa zile faida zinakosekana, wanatumia watu wajanja janja kuwapa visenti kidogo ili waweze kupiga kelele. Huo ndio ukweli wenyewe, lakini maamuzi ya serikali na Mheshimiwa Rais ni maamuzi ya sahihi kabisa. Nimwachie mwanasheria apate nafasi kufafanua kisheria zaidi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mneki. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyosema ndugu Mneki hapa, mimi naitwa Leonard Manyama, ni wakili wa kujitegemea, wakili wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania na wakili wa Mahakama Kuu. Na kama alivyoelezea ndugu Mneki hapa wa Chama chetu cha Mapinduzi, na mimi pia kama wakili nimekuwa nikifuatilia kwa karibu mjadala unaoendelea juu ya makubaliano na mkataba wa ubia katika kuendeleza na kuboresha utendaji kazi wa bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari zetu zingine nchini, uliosainiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwakilishwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa na pamoja na serikali ya Dubai. Mkataba huu ni matokeo ya mkataba wa awali, tunasema Memorandum of Understanding, uliosainiwa kati ya TP World. TP World maana yake ni Dubai Port World. Hii ni kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai ambayo kazi yake kubwa ni kusimamia uendeshaji wa bandari. Ndio wanaendesha bandari ya Dubai, wanaendesha bandari Senegal, lakini pia na bandari ya Msumbiji na maeneo mengine duniani. Wana uzoefu mkubwa kwenye uendeshaji na usimamizi wa bandari. Ni watu walio advance katika teknolojia, wana manpower ya kutosha, wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa na Memorandum of Understanding iliyosainiwa mwaka jana mwezi wa pili kati ya TPA, Tanzania Port Authority, mamlaka yetu ya bandari, na TP World, ambayo ilikuwa lengo la kuanzisha mazungumzo namna gani ya kushirikiana kuboresha ufanisi wa utendaji kazi wa bandari yetu ya Dar es Salaam kama lango kuu la uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na ilipofika mwezi Oktoba mwaka jana 2022 ukasainiwa mkataba tunasema IGA, Intergovernmental Agreement. Huu ni mkataba kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Na mkataba huu ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirikiano kati ya Tanzania na Dubai juu ya masuala ya kiuchumi na kijamii, hasa kuhusiana na uendelezaji na uboreshaji wa huduma zinazotolewa kwenye bandari zetu. Na hii naomba nisisitize, kwenye bandari zetu. Mkataba huu una phase kubwa mbili. Phase ya kwanza utahusisha kuboresha utendaji wa kazi kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini pia utahusisha uboreshaji wa bandari kavu ya Kwala na eneo kidogo la bandari hapo Kurasini. Lakini phase 2 kwa kadri watakavyokubaliana katika mikataba husika itahusisha uboreshaji wa bandari zingine. Tunazo bandari nyingi sana. Tuna bandari ya Tanga, tuna Bagamoyo, tuna bandari upande wa Ziwa Victoria, tuna bandari ya Mtwara, tuna Kilwa pale. Sasa mkataba huu kumekuwa na upotoshaji. Watu wanasema kwamba walianza wanadai kwamba mkataba huu ni wa miaka 100. Baadaye wakaja na hoja wakasema ni mkataba ambao hauna ukomo. Na mimi nimekuwa nikipambana nao kwenye mitandao ya kijamii kupambana na upotoshaji. Wengine wanakuja na mkataba wanasema nchi imeuzwa, bandari imeuzwa. Wengine wanakuja wanasema kwamba tunakuja na mkataba ambao huwezi kuuvunja. Kwa hiyo kumekuwa na hizo hoja. Wengine wanalalamika wanasema kwa nini tukubali inapotokea dispute tuende kwenye International Arbitral Tribunal, kwa nini tusiamulie kwenye mahakama zetu za ndani? Sasa ndugu zangu, mimi naomba niseme moja cha kwanza, huu mkataba si wa miaka 100. Hakuna kipengele kwenye huu mkataba ninao hapa ambao unaeleza ya kwamba mkataba huu utakuwa kipindi cha miaka 100. Ni uzushi mkubwa na ni upotoshaji mkubwa ambao unafanywa. Mkataba huu ni mkataba kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai yenye lengo la kuhakikisha kwamba tunaboresha utendaji kazi wa bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari zingine. Kwa kuanzia tuanza na bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa mkataba huu watagusa na maeneo mengine, pamoja na kugusa maeneo ya bandari, lakini pia watagusa na maeneo mengine maalum ya uwekezaji, tunaita special economic zone. Utakuwa kuna uwekezaji huko, lakini pia na trade corridors zote. Nchi yetu ndio inayosafirisha mizigo mingi kwenda kwenye nchi za jirani ambazo hazina bahari.
Lakini pia utagusa na maendeleo mengine ya kiuwekezaji mkubwa wa miundombinu kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na teknolojia. Ni maeneo mengi watakayogusa. Huu mkataba ni mkataba mama ambao sio wa miaka 100, lakini unakwenda kufungulia mikataba mingine ambayo itasainiwa, tunaita HGA, Host Government Agreement pamoja na Project Agreement. Huu mkataba ni mkataba unaobeba au unaolinda na utakaopelekea kusainiwa kwa mikataba mingine katika maeneo mbalimbali ya kiuwekezaji. Na ndiyo maana kwenye huu mkataba haujawekwa kwamba mkataba huu utakwisha kipindi fulani. Kwa nini haujawekwa? Kwa sababu mkataba huu kuisha kwake utategemea mikataba mingine itakayosainiwa, project agreement zitakazosainiwa kati ya TPA, TP World na taasisi zingine au makampuni mengine yatakayosajiliwa ambayo yana affiliation na TP World kwa ajili ya kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mkataba utakuwepo na utakuwa kazi yake ni kulinda na kuwapa uhakika wawekezaji kwamba serikali ya Dubai na makubaliano na serikali ya Tanzania wanapokuja kuwekeza mitaji yao wanakuwa na uhakika ya kwamba kuna mkataba na serikali hizi mbili ambao unalinda maslahi yao. Upotoshaji uliopo wa Tanzania, hakuna sehemu kwenye mkataba Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba tunakwenda kuuza bandari Dar es Salaam. Ni ubia, ni uwekezaji kwa ajili ya kuboresha utendaji wetu wa kazi. Na mimi niseme sekta binafsi ndiyo ambayo imebeba uchumi duniani kote. Serikali haiwezi ikabeba kila kitu. Serikali haiwezi ikawekeza infrastructure za kutosha kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Unapopata mtu ambaye unaweza ukashirikiana naye, mwenye uzoefu, mwenye teknolojia, mwenye mtaji, kwa nini usikuingilie kwenye makubaliano? Zile fedha ambazo ungeenda kujenga bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, kama unampata mtu mwekezaji akawekeza kwa fedha zake, mkakubaliana kwa makubaliano mazuri, linakuwa ni jambo jema, zile fedha zipeleke kwenye maeneo mengine ya kiuwekezaji. Kwa hiyo kwa kweli ule upotoshaji ambao unafanywa na baadhi ya watu ni jambo la uongo na si la kweli. Lakini pia kumekuwa na watu wanasema kwamba mkataba huu bwana hauwezi kuvunjwa. Huu mkataba vipengele viko wazi, unaweza ukafanyia marekebisho. Kuna articles amendment kwenye mkataba kwamba unaweza kufanyia marekebisho, lakini pia wameeleza, ukisoma article 23, article 23 ya mkataba umeeleza mazingira yote kusainiwa baada ya mkataba huu kuridhiwa na bunge. Itakapokwisha ile mikataba, na huu mkataba utakuwa umesizi moja kwa moja. Lakini pia ikitokea kuna dispute kati ya pande zote hizi mbili, serikali ya Dubai maana yake kwa TP World pamoja na TPA, na ikaonekana kwamba kuna fundamental breach ya terms and condition of this agreement, na arbitral tribunal wakaamua ya kwamba inaonekana kuna upande wote umekiuka, umevunja makubaliano, wana uwezo wa kutoa amri ya kuvunja mkataba huu. Kwa hiyo hoja ambazo zinatolewa na watu ya kwamba mkataba huu huwezi kuvunjwa ni jambo la uongo na la kupotosha. Na mimi nimekuwa nimewaambia someni mkataba vizuri, na niombe wa Tanzania tusiamini maneno ya wanasiasa ambao wamekosa hoja na wanaona kasi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia ya kutekeleza miradi na kuhudumia Watanzania na kuifungua uchumi wa nchi. Wanakuja na hoja nyembamba za kutaka kuwagombanisha Watanzania na serikali yao. Mkataba huu ni sahihi na uko vizuri kabisa. Na kuna wengine wamekwenda mbali, wanasema inakuwaje mkataba usainiwe alafu ndio upelekwe bungeni kwa ajili ya kuridhiwa? Sheria za kimataifa ziko wazi ndugu zangu, na huu mkataba uko wazi, unaeleza. Huu mkataba unasema utapata nguvu ya kisheria ikiwa utaridhiwa na mamlaka za ndani ya nchi husika. Na kwa mujibu wa ibara yetu ya 63, mikataba yoyote ya kimataifa, intergovernmental agreement zote serikali inazoingia, ili zipate nguvu ya kisheria kutekelezeka, lazima ziridhiwe na bunge. Tunasema ratification, na ndio mchakato ambao unaendelea. Na kesho tarehe 10 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya Joint Committee, tuna kamati mbili ambazo Mheshimiwa Spika amezipa majukumu ya kupokea maoni ya watu juu ya mkataba huu, juu ya azimio hili. Kamati yetu ya miundombinu na kamati yetu ya mitaji ya umma PIC, watakapokamilisha ripoti yao na kupokea maoni ya umma, kesho watawasilisha bungeni, mjadala mzito. Mwisho wa siku waweze kuridhia mkataba huu, serikali iweze kuendelea na hatua za utekelezaji. Ni mkataba mzuri wenye lengo la kuboresha utendaji wa kazi wa bandari yetu, na mimi niwaambie Watanzania, kwa uwezo wa TP World walionao wa kufanya kazi, mkataba huu umekuja wakati sahihi ili kuboresha bandari zetu na kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika na bandari. Kumekuwa na changamoto nyingi, watu wanalalamika, meli zinakuja, upakuaji wa makontena unachukua muda mrefu kwa sababu hatuna vifaa. Upakiaji wa makontena kwenda nje ya nchi pia unachukua muda mrefu, hatuna vifaa. Lakini hata Mheshimiwa Rais amekuwa akilalamika, mifumo pale bandarini haisomani, TRA, TPA, mifumo haisomani na fedha nyingi inapotea. Tunahitaji watu wenye akili, wenye uwezo, wenye teknolojia waje wawekeze ili bandari yetu iaminike duniani kote na tuweze kuongeza mapato na makusanyo kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema hayo ni waelezeni.
Kwamba mkataba huu upo, tumeusoma, tumeuchambua na hakuna mahali popote kule una umri wa miaka 100 au hauwezi kuvunjwa au unauza nchi yetu au unauza bandari yetu ya Dar es Salaam au na bandari zingine zote za Tanzania. Ni mkataba mzuri ambao upo kwa ajili ya kulinda maslahi yetu na kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa unafanyika kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam.